Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa imetengua uteuzi wa wagombea wawili wa urais wa Tanzania, Luhaga Mpina wa ACT Wazalendo na Wilson Elias wa ADC, kwa madai ya ukiukwaji wa taratibu za kisheria katika mchakato wa uteuzi ndani ya vyama vyao. Uamuzi huo umetolewa usiku wa jana Jumanne, Agosti 26, 2025, wakati leo Jumatano ni siku ya mwisho ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi wa nafasi za rais, makamu wa rais, wabunge na madiwani kabla ya kuanza rasmi kwa kampeni kesho, kwa mujibu wa ratiba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, INEC. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa Agosti 26, 2025 usiku na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na elimu ya uraia Abu Kimario, imeelezwa wagombea hao wamekiuka masharti ya kifungu cha 4 na 5 a na b cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 baada ya kubainika kuwa uteuzi wao haukufuata misingi ya sheria, katiba na kanuni za vyama vyao. Mchakato wa uteuzi wa ndani ya vyama hivyo uligubikwa na utata na haukuzingatia sheria, jambo ambalo linahatarisha utawala wa sheria, amani, utulivu na mshikamano wa kitaifa, amesema Kimario. Ofisi ya msajili imesema uamuzi huo umetolewa baada ya kupitia ushahidi uliowasilishwa na pande husika na kubaini kasoro kubwa katika namna wagombea hao walivyochaguliwa ndani ya vyama vyao. Dorcas Daniel, Sauti Kuu, Habari.